To my channel. And also press this bell icon.
Hello, good people. By the way, if there is a mission ambayo imekuwa so difficult, if there is a mission ambayo inafanyika, yani unajaribu kucomprehend how is the going, but it's not working out, is this mission. Na mimi nakumbuka nikiwaambia we need to pray so hard for this mission, because hii sio kama ile mission tu ya kawaida hivi mnaweza mkasema that because we have DCI Fred, we know everything is going to be possible. We believe anaenda kupigana na nguvu zake za hali ya juu, labda ako na bunduki, ama kama ile mission yenye waliamua kwenda na Senior Dave akapewa pia bunduki. Hapo sasa tulikuwa na assurance, we were 100% sure that magaidi wakitokea ni kufyeka kufyeka na kuwarasa chini mmoja baada ya mwingine, rasa chini na kuenda, ni kurasa na kuenda. But this mission imekuwa so difficult to a point you see vile walifika hivi, there was a cry that oh, things are not good, oh, sijui kumeendaje, oh, sijui wamefanya vipi, oh, pesa ya kulipa rent, oh, pesa ya kukula, oh, pesa. Those are the problems which were associated with this mission. And I told you people, hurry enough, this mission is not gonna be as easy as people may think. It is going to be difficult, and I knew it, I saw it coming. But despite the fact that hiyo mission inaonekana to be difficult, we will not stop believing that God is with Team Senior Dave. And I personally believe that something good has been done. It's because we are waiting for it it come through, ili tuweze kuona ni nini ambacho kimefanyika. But I knew to support the mission fully, it was a must. Because kwenda nchi ya wenyewe, unajua sometimes ukionekana kwanza, especially umeonekana umefika hapo karibu na bahari bahari hapo hivyo, alafu wewe ni mtu mwenye hata wakikuangalia hivi wanajua huyu mtu si mtu wetu hapa. Nakuambia hata kila kitu hapo chenye kinauzwa, yani unapata kinauzwa triple the price, because they know you have nowhere to go. Huwezi enda kuseek from anywhere na upate. They are the only people wako nayo. Unauziwa kama mzungu, hata kama uko mweusi kama Senior Dave. Senior Dave abaki tu hapo. Hiyo ni refu ameweka hapo, hiyo ya juzi. Nashangaa Senior Dave alikuwa analia, oh, eti sasa mimi wananiambia aje ni mzungu, wananiuzia nyumba kama mzungu na mimi ni mweusi. The moment umeonekana nchi ya wenyewe, especially umeenda baharini baharini, they don't know that you have gone there with a purpose. You have gone there with a mission. They know you have gone there to enjoy yourself. And if you can afford to go and enjoy yourself, then you have money. Exactly. That is how people think. Kama uliweza kuweka pesa kando mpaka ukasema hizi pesa ni za vacation, maana wao hawajui mmeenda kazi, ndugu yangu. They know mmekuja kujienjoy. Sasa najua kuna Watanzania wengine wanaangalia hapo hivyo wanaona bibi ya OCS wanasema huyu anaweza kuwa bibi ya nani? Ni kama anaweza kuwa wa DCI Fred. Anaweza kuwa huyu mfupi kweli? Huyu mama ni mzee, ni wa nani? Kuna watu wanafikiria njia kama hiyo, wanaona kama it's a family ambayo imekuja for vacation. Exactly. That is why mnakongwa. Mtaenda hapo kununua hata dawa ya meno. Dawa ya meno. Hey, utashangaa utaambiwa triple the price.
yenye ulikuwa uinunue hapa Kenya. Na hata ukitoka hapo baharini uende kwenda huko mbali mbali, kwenda huko vijijini, utapata very cheap. Lakini because you are near there, people think you have come to enjoy yourself. So my good people, by the way, this is a very difficult mission that the team Senior Dave wameenda. There is no any other mission ambayo mimi nimeona imekuwa so difficult kama hii. To a point unafika, it's as if hawajafika. Unajua unafika huko, you get yourself being confused. Mpaka unashindwa, what are you going to do? How are you going to start the mission? Tuanze vipi? Tuanze mission hivi? Tufanye nini? Haya, mpaka inakuja asubuhi, mnapata mmekaa tu, mmepoeka, mpaka mnaingia kwa maji kuanza kuogelea. Maana naona kama huyo bibi ya OCS ameogelea na hizo nguo zote ndani ya maji. Tupui. Ui. Sasa mmemaanisha vipi? Mnataka kuogelea tu maji ya hapo, muogelee mrudi without doing anything. That will be the nonsense of the highest order. But I'm thinking that something has been done, is that we are waiting for it. But kila kitu ambacho tunaweza tukafanya, we as teams in a dev, wenye tuko huko nje, hatujafika huko. By the way, kama uko na kitu yeyote, roho yako inakusukuma that you need to support, you can do it. You can. Just like that. Manake you know, somebody who is crying from a neighboring country. Hey, afadhali wangekuwa wanalilia hapa Kenya kuliko kulilia huko nje ya nchi. And you see, mi unajua napendanga kusikiliza sana kwa makini. Maana even Senior Dave imefika mahali hata anasikia so difficult ku come through na kusema please help us. Anaogopa because of kuna mambo mengi yametembea hapo, many allegations zimetembea, mara wakiambiwa they are acting, mara wakiambiwa what they are doing is not legit, ni kuact, ni kufanya nini, they are scripted. I'm very sure hizo ndizo vitu ambazo zinafanya Senior Dave mpaka anasema, oh, Tycoon, kata live, achana nayo, haungeingia live, haungefanya hivi. But ingekuwa ni previous hiyo kitambo, Senior Dave used to come just tumekuja tu, tumesinywa hapa, give us, na zinatoka. Lakini saa hii kwa sababu contribute, support, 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 na hakuna si kasi pia ya Mavi Ngumu. The way they said there is a lady ambaye alikuja na spirit ya Mavi Ngumu and spoiled everything. Sasa ndio hazitoki. Sasa ndio unaona mission imekuwa such difficult. Ni kugumu. Ni kugumu. But kile kitu ambacho mimi naweza nikasema, team Senior Dave, let's pray for the team. Tuwaombee. Angalau Mungu awaongeze nguvu. Pesa wapate, hii mission iendelee. Maana without this mission being completed, I'm telling you, mambo bado itakuwa ni yale yale. Drama zitakuwa ni zile zile. Hazitakoma, wala hazitapumua, wala hazitatulia. Ndio sasa tena zinaweza zikazidi. Maana adui atakuwa anajua already hao watu wameshindwa. Wamechanga fare, wamekuja mpaka Zanzibar, lakini kufika hapo wameshindwa kuendelea na mission, wameshindwa kututafuta. Yaani adui ndiye atacheka. Ndio mtaweza ona Bravo akicheka mpaka muone meno yake ya mwisho inakaa namna gani. If only team Senior Dave will be defeated, washindwe na waamue kurudi without doing anything or without finishing Bravo and Mavi Ngumu. Ndio kiburi itainuka, ndio kiburi itainuka, mtashangaa. Wacha hiyo Bravo alikuwa anatukana yesterday, nimeona anatukana mpaka pastor. Mimi unajua nilikuwa nasikiliza hata ile maneno ya Debbie, eti team Senior Dave they are acting, lakini alijiuliza acting na Pastor Joshua na yeye pia is acting. Hiyo ilikuwa inanipatia changamoto sana, because I don't believe that pastor anaweza kuamua kuact. I don't think like that. So my good friends, huyu Bravo ni lazima afe, maana hata ile kumoki alikuwa na moki pastor, hata nafikiri Mungu ndiye alisababisha kisa ikakuja jana, Brava akalinga eti ni yeye amefanya kisa. Maana that man alikuwa anatukana Mungu, akitukana mtumishi wa Mungu, na hiyo nonsense inafaa kusimwa. My good people, tuendelee kuombea the team. Anyway, I know mambo mazuri yatatendeka.